Shalom, tunawasalimu kwa jina la Yesu. Karibuni tena siku nyingine, tunawapenda. Mungu awabariki. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Lakini pia kama una swali, karibu kwa like na comment. Pia tunawakaribisha wenzetu wa Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Zambia, Oman, United States na nchi nyingine ambazo hatujazitaja. Karibuni sana, tunawapenda. Mungu awabariki sana. Uwepo wenu furaha yetu. Karibuni tuweze kujifunza tena. Health Life to you. Fika pale ambapo natamani kufika, tulijifunza kwa habari ya mtazamo na mfumo ambao unahusiana na kujenga na kuimarisha afya yako. Lakini leo tunaendelea na mfumo mwingine. Kumbuka, tumejifunza mifumo miwili. Leo tunaendelea na mfumo wa tatu ambao unahusu mfumo wa kujiendeleza kimaarifa. Kwa maana ya kwamba Personal Development System. Mfumo huu ni lazima kama mtu unataka kuwa mtu mkuu uwe na maarifa. Tafuta maarifa mbalimbali ambayo yatakusaidia kuweza kukua na kufika pale ambapo unatamani kuwa mtu mkuu. Lazima uweze kuwa na maarifa. Hauendiendi tu kichwa kichwa. Ni lazima uweze kuwa na maarifa ambayo yatakusaidia. Lakini pia lazima uweze kujua maono yako ni yepi. Kwa sababu usipojua maono yako ni yepi, hauwezi kutafuta maarifa ambayo yataendana na maono yako. Jua maono yako ni yepi ili uweze kujua maarifa ambayo yatafaa kulingana na maono ambayo unatamani kuendana nayo. Sasa kuna mbinu 4 ambazo zitakusaidia katika mfumo huu wa kujiendeleza kimaarifa. Mbinu ya kwanza, penda kusoma vitabu mbalimbali. Ukiwa unasoma vitabu vitakuimarisha zaidi, vitakupa maarifa zaidi ya wewe kukusaidia kuweza kuboresha pale ambapo umekosea au pale ambapo haujui, au kukuimarisha zaidi na kuwa mtu ambaye ni the best katika maono ambayo unatamani kufika na sehemu ambapo unatamani kwenda. Lakini pia jambo lingine ni kwamba ni lazima katika kusoma hivyo vitabu tafuta waandishi nguli, kwa maana ya kwamba ni wale ambao ni wabobezi na wanafahamika. Hawa watakujenga zaidi kifikra, watakupa maarifa zaidi kulingana na jinsi ambavyo unasoma. Jambo la pili ni lazima uweze kuhudhuria semina mbalimbali ambazo zinahusiana na maono ambayo unayo. Semina hizi zitakusaidia wewe kupata maarifa mbalimbali na kujua na kukua zaidi, kwa sababu watu ambao wanakufundisha hizo semina wanakuwa wamekuzidi kimaarifa, lakini pia hata kiumri. Lakini pia wanakuwa wamekuzidi hata kwenye changamoto, labda kuna changamoto ambazo walizipitia na wakazishinda, na wewe kwako unaona kwamba hauwezi kuzishinda, lakini ukiambatana na watu hawa, ukienda kwenye semina utakutana na hawa watu wakasema kwamba changamoto ambazo walizipitia na namna ambavyo waliweza kuzishinda. Kwa hiyo pale ambapo unaona kuna tatizo, tafuta solution. Solution zipo, tafuta solution, zinapatikana. Ni wewe tu kuamua kwamba nataka kufika pale ambapo ninatamani kufika, bila kulazimishwa, bila kushauriwa na mtu. Ni wewe kusimama na kuamua. Lakini pia jambo la tatu ni kwamba kutembelea mtu au kutembelea watu ambao wamekutangulia. Kwa maana ya kwamba kuna watu ambao wamekuzidi. Ni mimi katika masomo ambayo yamepita, Getrude Komba. Karibu, tunawapenda na Mungu awabariki. Health Life to you.